Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Niko Shining Star Heavenly Embassy, na leo tunalo darasa na pia fundisho linalosema wanakuonea wivu ukiona haya mambo manne. Wanakuonea wivu ukiona haya mambo manne. Ni rahisi sana kumgundua mwanadamu. Ukisoma vitabu vya Mithali utagundua mambo mengi sana ambayo yameeleza ya kuwachambua wanadamu, tabia zao, namna ya kuwajua, lakini pia na hekima ya kuishi hapa duniani na wanadamu. Sasa ukiona haya kwa mtu yeyote, jua huyo mtu anakuonea wivu. Cha kwanza, jicho lake. Unashangaa ukimwona tu jicho lake, hofu inakuingia ndani. Lakini pia hofu moyoni ambayo inakuja ghafla, unashangaa inakuja, au unashangaa uwepo wake tu unakutia wasiwasi, unakosa amani, unakosa furaha. Je, hao watu wapo kwenye maisha yako? Ukigundua watu wa hivyo, ina maana ni watu ambao ni hatari rohoni na ni watu ambao wanaweza kukufanyia kitu chochote kibaya. Ina maana ni kitu ambacho ni Roho Mtakatifu anawafunua wale watu ili ujue ndani yao kuna roho ya wivu, ndani yao kuna roho za mauaji, ndani yao kuna roho za uadui, ndani yao kuna roho za kusambaratisha. Lakini kitu cha pili, anakusema vibaya, anaweza kusema wazi wazi, anaweza kusema kwa siri. Mtu wa hivyo jua ana wivu. Na unashangaa maisha yako yako safi, unaishi maisha yako ya kawaida, lakini bado anakusema vibaya. Lakini tatu, mara nyingi anakukatisha tamaa. Mara nyingi anakuambia maneno ya kukuvunja moyo. Mara nyingi yeye ni mstari wa kwanza wa kupinga kila hatua nzuri unayotaka kuchukua kwenye maisha. Ukigundua watu wa hivyo ni watu wenye wivu, ni watu ambao Roho Mtakatifu anawafunua ili uwaweke mbali. Lakini nne, ni mwepesi kukasirika. Ni mwepesi kukasirika. Na jambo la ajabu, ni mtu ambaye ni mgumu sana kukusaidia, ni mgumu sana kukuunga mkono, ni mgumu sana kukupa amani. Yeye ni mtu wa kukukosesha amani kila wakati. Ukigundua watu wa hivi si watu sahihi. Ukisoma kile kitabu kitakatifu cha Yeremia sura ya 12, sura ya 12 ule mstari wa 6 utagundua pia kitu cha tofauti. Lakini pia ukisoma kile kitabu kitakatifu cha Mathayo sura ya 10 mstari ule wa 34 mpaka 39, Luka 12 mstari wa 49 mpaka 53, utagundua watu tunaishi nao, lakini wengi si sahihi na wengi wanalenga mabaya juu yetu. Je, haya ni mambo umeyaona kwa mtu ambaye yuko karibu yako? Usipuuze, ni ishara ya Roho Mtakatifu, anataka umjue. Usipomweka mbali au ukaweka mipaka kwenye maisha au ukajua namna ya kuishi nao hawa watu, ina maana watazidi kuwa vikwazo vikubwa vya maisha yako. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you.